Nilitaka tuzungumze kwa ufupi kuhusiana na teuzi za hivi karibuni ambazo alizifanya Mheshimiwa Rais. Ameweza pangua safu na wengine wameweza kushushwa kwenye chama, wengine wamepandishwa, wengine wameteuliwa wizarani kule kwenye wizara za Mheshimiwa Rais. Unaweza kuzungumziaje teuzi hizi za hivi karibuni?
Uteuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni uteuzi wa kimkakati. Ni uteuzi ambao kwa namna moja ama nyingine lazima tuupokee kwa mikono miwili, kwa sababu ni uteuzi ambao hauna madhara zaidi, una afya kwa chama chetu, una afya kwa serikali yetu. Unaona Manyara ametukumbuka, amemteua Comrade Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, si jambo dogo. Umeona ameweza kuteua ndani ya chama, amepanga safu yake. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa kimkakati. Hivyo basi sisi wanachama wa kawaida na wananchi wa Manyara tunajivunia, tunafurahia sana uteuzi huo.
Watu wengi wamebeza sana na kuzungumza zaidi kuhusiana na uteuzi wa aliyekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Paul Makonda kuweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Wewe unafikiri hili likoje?
Hawa wanaobeza wanabeza kwa hoja ipi? Kwa sababu kuna hiki chama na chama hiki ndicho kimeunda serikali. Unatoka serikalini unaenda chama, unatoka chama unaenda serikalini. Hakuna namna ya kubeza, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda hakuna mwenye mashaka na uwezo wake. Paul Christian Makonda, ule uteuzi ni wa kimkakati, na Dr. Samia Suluhu Hassan anajua wapi pa kumweka mtu anayemfahamu. Mama Samia anamfahamu Makonda, Tanzania inamfahamu Makonda, Arusha anamfahamu Makonda. Hivyo basi uteuzi ule ni uteuzi wa kimkakati. Sisi wanachama tunampongeza sana Makonda, tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Zaidi mama anapanga chama, mama anapanga serikali. Kufanya sabu ile ndani ya chama ni super sub. Amemteua Makalla kuwa pale. Hakuna mtu ambaye ana mashaka na uzoefu wa Makalla ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu mwenye mashaka na uzoefu wa Mongella ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi hakuna mtu anayebeza mwenye akili timamu zaidi. Tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi huu, ni uteuzi wa kimkakati. Amepeleka mashine zile ndani ya chama, ameleta mashine hizi ndani ya serikali. Tunamshukuru, kazi inaendelea.
Watu wengi wamezungumza, nabaki hapo hapo kwamba Makonda amekuwa mwenezi kwa kipindi kifupi sana. Wewe unasema ni mkakati, wengine wanabeza wanasema ni dhumuni la kuondolewa kwenye mfumo wa ngazi za juu kabisa. Wewe unaweza kuzungumziaje kwa ufupi?
Makonda ameteuliwa kwa miezi 5 na siku 10 kama sikosei, lakini kazi aliyoifanya Makonda ni zaidi ya miaka 10. Makonda amekiamsha hiki chama, hakikuwa kimelala, lakini Makonda amefanya amsha amsha. Kwa hiyo Makonda uteuzi wake ule, mimi nadhani hakuna ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan amekifanya chenye makosa. Amefanya uteuzi ule wa kimkakati, uteuzi ule unaitwa wa kimkakati. Mkuu wa mkoa sio dhamana ndogo ndani ya nchi. Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais ndani ya mkoa, ni raia namba moja ndani ya mkoa. Kwa hiyo hakuna mwenye akili timamu anaweza kubeza uteuzi wa Makonda. Hakuna mwenye akili timamu ambaye anaacha kupongeza uteuzi wa Makonda, anaacha kupongeza uteuzi wa Sekretariat ya Taifa. Zaidi tunamshukuru Mungu, tunamwombea Mungu aende akafanya kazi yake pale salama. Mimi naamini Arusha inakwenda kusimama chini ya Comrade Makonda. Hakuna ambacho kitabaki kwa Makonda. Makonda mtu kazi, Makonda mtu wa mipango, Makonda mtu wa mikakati. Tunaamini chama kinakwenda kuwa imara pale Arusha, lakini zaidi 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 chama kinakwenda kuwa imara pale kwenye Sekretariat ya Taifa. Sina mashaka kabisa na uwezo wa John Mongella, sina mashaka kabisa na uwezo wa Amos Gabriel Makalla CPA. Wale watu ni watu wanachokijua hiki chama, ni watu ambaye wanajua nia na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Lengo namba moja ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola, na wale watu hawana mchezo. Hawana mchezo katika swala la kutafuta na kulinda kura za sisi.